Niliyesomea na kufuzu anataka kung'oa msumari ushindwe kung'oka. Nagonga mara injili ya Yesu Kristo aliye hai ndani yako, ili hata kama ukienda kwenye disco kwa kujipuuza, kwa kujifanya una akili kichwani, ili neno la Mungu likushitwe moyoni. Kama kuhukumiwa, hukumiwa mwenyewe, lakini ukweli tumeshakwambia, dada yangu, mama yangu, baba na kaka, tunakuhurumia bure. Tumeacha kazi zetu kuja kuleta injili ya Yesu Kristo aliye hai, la sivyo tungekaa kule nyumbani, maana sisi tumeshajiosha tayari, sisi ni wa mbinguni, hasara kwako mwenyewe, lakini tumekuhurumia tukasema hapana, wapo ndugu zetu wana Mbinga, wacha twende tukawaambia habari njema, tukawaambia ukweli wa Yesu Kristo aliye hai. Ndiyo tumekuletea leo ukweli wa Yesu Kristo aliye hai, sio Yesu wa mafuta, sio Yesu wa chumvi, sio Yesu wa maji, sio Yesu wa ovyo anayehubiriwa na watu wa ovyo. Nadhani mnamfahamu anayehubiri ovyo ya kwamba anawauzia na mafuta, anawauzia na maji. Yesu yupi? Akamtoa wapi? Labda mtoe Nigeria, sio yule Yesu aliye hai. Na waambieni leo tumewaletea jina la Yesu Kristo aliye hai, tunawaambia ukweli mtupu, hatuwadanganyi wala nini, kama hukumu ni juu yenu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wiki moja nakumbuka, wiki moja kabla wiki iliyopita, niliahidi ya kwamba kwa baba nanyi nawapa vya kwenu.
Wape
Niliahidi wa baba nanyi nawapa vya kwenu.
vya kwao.
Ngoja niwape wa baba vya kwenu kidogo, wa mama nawapumzishe kidogo, lakini vinakuja. Wadada vinakuja, vijana wenzangu na mimi, wale wa staili za humo wanaojiita mamario, wale waliotekwa na shetani, zinakuja. Wale wa kuvaa misuruali, vijana wenzangu wa kuvaa misuruali vya kubana, yani kukivua kisuruali hicho aje alale kwenye godoro mwenzake amvue. Kipindi kile alikuwa anatumia lambo, mtumishi wa Mungu, kipindi kile alikuwa anatumia lambo. Sasa hivi Magufuli lambo amezuia. Magufuli alizuia lambo japokuwa amekufa tunamkumbuka. Pole yake na yeye huko aliko, hatujasibiri sijui, atajua Mungu. Alizuia. Sasa atatumia nini? Kuvulia vile visuruali vyao, lambo zimezuiliwa, watatumia nini?
Wanatumia magazeti na yanavyochanika utapata tabu.
Mnatumia magazeti, magazeti yanachanika. Naomba mwenye kiwanda cha magazeti apandishe bei za magazeti, wale wa vinguo vya kubana tuhuya. Lakini wacheni niwaambie ya kwenu wa baba, mbaba mzima, nilikuahidi wiki iliyopita, kabla wiki iliyopita, ya kwamba nawe nitakwambia yaliyo yako. Mbaba mzima, leo hii nakupa yaliyo yako, ambaye umheshimu Mungu, uheshimu wala familia yako. Biblia yangu inaniambia asiyependa wa kwao huyo ni mbaya kuzidi asiyeamini. Anaweza kufananisha na mchawi, hiyo ya kumfananisha mchawi, na alisema mimi, lakini wewe ni mbaya, nakwambia mbaba ambaye uheshimu hata familia yako, unakimbilia kwenye michepuko, unanyang'anya pesa za familia, unalipa mshahara ili utunze familia, lakini unadhulumu pesa hizo za familia, unaenda kutafuta michepuko, unapeleka wanawake gesti, unaenda baa kunywa pombe. Wewe watoto wako wanabaki wamejaza vitumbo, utadhani wanaume wenye ufuzi, kumbe ni kushindilia, wanashindilia matembele kila siku. Tena matembele yenyewe mama yao bora angekuwa ananunulia sokoni, anaenda kuomba kwa mama Musa pale chiani. Wewe mama, wewe una akili wewe, utakuwa mjinga hata lini? Kutoka baba wewe una akili, yaani maarifa ya kishetani. Alafu Jumapili utashangaa, Jumamosi jioni ndio unakuja nyumbani kwako, unakuja kwa mke wako, mke wangu nisamee, akusamee nini? Mnaenda kujenga usiku ule, mnajenga, mnazozana, lakini hata na hiyo Jumapili asubuhi umejihibu, naenda kanisani, umepiga na bagi yako na mkanda wako nje, unaenda kupokea Bwana awe nanyi, eti Bwana awe nanyi, Bwana awe nanyi, unaipokea asubuhi na mapema na baridi yote hiyo, wakati juu nyumbani umerudi jana tu, unatoka kwa mchepuko, wakati watoto wanaenda kanisani kwao huko, wanaenda na vinyafuzi, vitumbo vimejaa, alafu mwenyewe umepiga bagi. Wewe mbaba wewe, ona na aibu, ona na aibu mbaba wewe.
Leo nikwambie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kuomba ubadilike, na kuombe kwa Mungu Baba, Mungu akubadilishe, akuletee, Mungu akukusanye. Kubali sasa leo Mungu akakusanye, akuweke kwenye kundi lake, kundi la Mwenyezi Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Sikiliza, mimi nasema siogopi, nakwambia ukweli. Baba shangaa, huyo baba mzima ambaye ameenda baa, kanywa pombe huko baa, ananuka. Baba wengine utakuta jioni anarudi na staili, wanarudi nyumbani, wanawita mke wake, wewe uza mkaa, fungua mlango. Mke wake anafungua mlango, haya, anamlazimisha mke wake, twende huku, twende chumbani, anaenda kulala na mke wake huko. Jamani, wamama na nyie mlio na waume wa wanywa pombe, njooni kwa Yesu Kristo muombee waume zenu, watabadilika.
Hawana huruma.
Waoneni kwanza huruma waume zenu. Unalala mwanaume unaovumilia kila siku, unaogopa hata kumuuliza jirani yako kwamba mume wake ukoje, maana wewe kila siku usiku unalala janaume linalonuka pombe, janaume lile linanuka pombe, lakini linakulazimisha mlale wote pamoja. Basi unajitahidi kugeuka, na nakwambia wewe mama Santojo, hebu geukia huko. Aje ukigeukia basi linanuka pombe. Aje basi tena anajaribu na kukupatia busu, busu lenyewe la pombe linanuka hilo kwa sababu ya dhambi. Tena busu lenyewe limechakachuliwa, lilikuwa huko baa kule na bamedi, busu hilo limepigwa, amepigwa bamedi kule, wewe anakuletea busu makombo, anakuletea makombo mwishoni mwishoni, makombo yenye pombe. Lakini alipokuwa mzima aliyopiga busu na bamedi kule, busu lile expire, anakuletea wewe mke wangu tena kwa lazima lenye busu yenye mapombe, busu lenyewe linanuka ila.
Hatari hiyo.
Wewe badilikeni wa baba wazima, wa baba na ndevu zenu, ni muda wa kumtumikia Yesu Kristo aliye hai. Hey, hamna aibu.
Hauna haya.
Hey, hata nini